Maafa haya sio ya Tanzania tu, ni mpaka nje ya nchi. Upendeleo umekisiri ndani ya TFF. Tunachokisema sisi kama wanamwanza, na kama mkoa, tunahitaji point 3 na hakuna kingine, na tunahitaji Karia aweze kujiuzuru na ili tupate ili tujue kabisa ametuomba radhi, basi aweze kwanza kujiuzuru afu ndo aombe radhi, sio aombe radhi kabla ya kujiuzuru. Sisi tunahitaji hicho kitu kifanyike haraka sana. Yeye kama kweli ni mcha Mungu na aweze kuangalia ni kitu gani ambacho amekosea. Watu wote waweze kuwa na hadhi yake tu kama watoto. Kuendesha timu ni gharama, ni kosti kubwa sana. Na kwa Mwanza hii sisi tumesafiri kwenda Dar es Salaam, tumepata hasara ngapi? Unaacha familia, unaenda kwenye game afu inaahirishwa kienyeji. Hata kikao alichokaa cha masaa 72, wapi sheria na kanuni inajadili fujo? Hakuna kipengele kinachoongoza kujadili fujo. Fujo masaa 72 inakaliwa baada ya mchezo husika, ndio masaa 72, sio kujadili fujo. Uharaka ule walitoa wapi? Yaani uweze kujiuliza uharaka wa kuweza kukaa kujadili lile swala ulitoka wapi? Kwa sababu kuna mtoto wa mama kaguswa, tuweze kuitisha press haraka haraka, kienyeji kienyeji, kama unakatakata nyanya. Karia, fika mahala uone kabisa. Mimi nasemaje kama angariba mnyama, mtu mzima apotee njia mara mbili. Hatuchezi mechi.
Sisi kama mkoa tunatoa tamko na msimamo wetu kuwa uongozi wa kamati tendaji ukiongozwa na Rais Engineer Hersi Said usikubali kwa ushawishi wowote ule kurudia mechi ambayo sisi mechi tumeshaimaliza.
Ni jambo la aibu. Yanga imefanya makubwa. Wawekezaji wametoka sehemu mbalimbali, mataifa yote yameona Tanzania kwamba wamefanya mabadiliko ya soka. Mabadiliko ya soka yanakuja kebei kwenye futari. Unatoa tuba kwenye futari, una kebei Young Africans. Yanga itakwe radhi na wanachama wote Tanzania nzima Young Africans ipewe radhi, waombe radhi TFF na bodi ya ligi irudi ikae irekebishe kanuni zake. Kanuni zina mapungufu. Young Africans sio kukebei. Ni timu ina miaka 90, leo tuna miaka 90 almost. Wana kebei. Unaikebei timu ambayo imeleta ubora wa soka Tanzania. Tutoke huko. Mpira wetu ni scientific. Ligi inachezwa, mapungufu kama yapo, ligi ichezwe, gharama nani analipa? Wanachama na wanasoka kwa niaba ya wenzetu wa Tanzania nzima. Tunataka gharama zetu zilipwe. Pointi tatu zetu ni muhimu.
Tulinyeshewa mvua na bado from nowhere anatoka anaongea vitu ambavyo hatukumuelewa. Kama yeye ni kiongozi kwanza ajitathmini. Anatoka anaongea pointi ambazo hazieleweki. Kitu kingine, asilewe madaraka. Yanga ni timu kubwa na tunajiamini, na pia yani yeye anatakiwa atambue anaongoza watu wenye akili timamu. Cha kwanza, hatuchezi mechi, tumeungana na mikoa mingine.
Kwa niaba ya viongozi wenzangu wa kimatawi, tunamuomba Engineer Hersi Said, kama anaupenda mkoa wa Mwanza na kanda ya Ziwa, asisubutu wala kupokea ushawishi wa aina yote ile, kupokea tarehe tajwa ya aina yote ile ya kidhalimu kutoka ndani ya bodi ya ligi, aidha TFF, kushiriki mchezo wa aina yote ile dhidi ya Simba na Yanga ambao sisi tunasema uliisha tarehe 8 mwezi wa 3 2025. Hatukubaliani na udhalimu wa aina yote.